Jamani, tuko vizuri, sema tuko vizuri. CCM oye! Sasa ndugu zangu, tunaposema anaupiga mwingi, milioni 250 tumeshaletewa. Akisikia makofi yenu mengi ni kwamba hizo milioni 250 nyingine zinaingia hapa hata kesho. Kipindi cha kampeni tuliahidi kwamba tutaleta kituo cha afya. Ujenzi umeshaanza. Hii ni miaka 2 kasoro. Jamani, huko nyuma wana Mwakibete tulikuwepo hatukuwepo? Kwani tulikuwa na kituo cha afya? Haya, maana kuna watu, oh, ukisema hela za Samia, mbona tunalipa kodi? Kodi miaka yote ilikuwa hailipwi. Mbona hapa kituo cha afya hakikujengwa? Mpigieni makofi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Tayari tumeshatumia milioni 71, bado milioni 179 ziko benki. Wakati wote tunakipaua kile kituo, tunamaliza 250, zinakuja 250 zingine kumalizia kituo cha afya Mwakibete. Kazi ya Dr. Tulia hii. Shangilia Dr. Tulia, shangilia Dr. Tulia.
Tuletea hiyo zahanati. Kwa kweli tulikuwa tuna shida sana, kwa sababu huduma ya zahanati tulikuwa tunaenda mbali, tunatumia gharama, tunatumia nauli. Kwa hiyo huu mpango wa kuletea zahanati, mimi nawapongeza sana viongozi wote wa sekta zote, kuanzia rais, wabunge mpaka madiwani mpaka watendaji. Nawashukuru sana kwa hiyo kazi walioifanya, kwa sababu wametupunguzia adha ile ya kuhangaika kwa ajili ya matibabu na watoto.
Nimefurahia sana kituo cha afya kujengwa Mwakibete kwa sababu tunamshukuru Rais kwa sababu amefanya huduma ya kijamii kwa haraka sana ili tuweze kufanikiwa wananchi wa Mwakibete. Pia huduma ya kijamii ikiwepo kama za kituo cha afya inakuwa ni jambo jema sana, ambao tayari tulikuwa wakati mwingine hata wagonjwa tunapokuwa tumewapata nyumbani tunakuwa tunawakimbiza haraka kwenye kituo cha afya hapa.